Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tufundishane mambo ambayo aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna hadithi katika kitabu chetu hichi, Kitabul Musabbiati Tuhfatul Abrar. Leo nitakusomeni hadithi inasema, waruya, na imepokewa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, Bwana Mtume anasema, man qaraa al-Fatiha ala ma'in tahir 17 marra, mtu yoyote atakayechukua maji ya tohara, maji safi, ukachukua kwenye chombo, kisha maji yale ukayasomea Suratul Fatiha mara 7, wa ayatul Suratul Fatiha 17 marat, ukayasomea maji yale Suratul Fatiha mara 17, wa ayatul Kursiyu 17 marat, na kisha maji yale ukayasomea Ayatul Kursiyu mara 17, wal Ikhlasi 17 marra, na ukayasomea maji yale Suratul Ikhlas mara 17, washariba minhu 3 ayyam, kisha maji yale ukayanywa kwa muda wa siku 3 mfululizo. Ala riqi, maji yale ukawa unakunywa kabla ya kula chochote wakati wa asubuhi. Amina min kulli da'in fi badanihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na maradhi yote katika mwili wako. Ukichukua maji katika chombo, maji yale ukayasomea Suratul Fatiha mara 17 na ukayasomea Suratu Ayatul Kursiyu mara 17 na ukayasomea Suratul Ikhlas mara 17 maji yale, kisha maji yale ukanywa asubuhi kabla ya kula chochote, ukanywa maji yale, basi Mtume anasema amina min kulli da'in fi badanihi, katika mwili wako Mwenyezi Mungu atakuepusha, hutopata maradhi ya aina yoyote katika mwili wako ukinywa maji yale kwa ila siku wakati wa asubuhi. Lakini sio hilo tu, waafahu Allahu Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa afya utakaposoma sura hizi kwenye maji na maji yale ukayatumia. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala haya tunayofundisha tuyafanyie kazi. Hakikisha unafuatilia darasa hizi na hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa.